Kwanza kabisa tutaanza useme jina lako, uko na kikundi gani, unafanya nini hapa Lamu na kadhalika. Sawa, zungumza tu, lakini pia hiyo pia tuweka tu kama, but just talk into the microphone.
Kwa majina naitwa Raya Famau Ahmed na ni mkaazi wa Lamu County na kwetu ni Faza Rasini. Nafanya na kikundi cha kina mama kinachoitwa Sauti ya Wanawake, na mambo mingi ambayo tunafanya ni harakati za kijamii za kuelimisha wanawake juu ya haki zao na namna gani wakati kuna matatizo ni njia gani wanaweza kufuatia.
Asante. Sasa nimesafiri kutoka Nairobi kuja Lamu kwa sababu vichwa vya habari viligongwa mwezi wa 6 kuposikia maafa Mpeketoni. Kwanza kabisa, wewe kama mkazi wa Lamu, sisi tulisikia tu kwa redio, tukaona kwa runinga, tukasoma gazetini, lakini ambie nini kilifanyika?
Ni huzuni kwa sababu mimi ni mkazi wa Lamu. Siku hiyo nimesahau tarehe, lakini tulisikia kuwa kuna magaidi wamevamia sehemu moja ya Lamu ambayo inaitwa Mpeketoni, na Mpeketoni ni katika division 7 ambazo ziko ndani ya Lamu na Mpeketoni ni moja. Na tukasikia usiku kuna magaidi wamevamia kituo cha polisi, minara ya Safaricom ikavunjwa na watu takriban kama 90 wakauawa.
Na punde tu baada ya hapo, kikundi cha kigaidi kutoka Somalia, Al-Shabaab, walidai kwamba wao ndio wahusika wakuu na wao ndio walipanga na kufanya mambo ambayo yalitokea. Lakini baada ya siku chache serikali kupitia kwa rais mwenyewe walisema hasha, si Al-Shabaab, ilikuwa ni mitandao za hapo hapa Lamu ndio walihusika, na akasema kwamba alikuwa na wanalenga kabila fulani. Je, kwa maoni yako, ukiachana na Al-Shabaab, ukiachana na magazeti, tukiachana na hata ni watu vile wakubwa wa serikali wanasema, wewe mtu wa Lamu, nyinyi watu wa Lamu, tukichukua sasa msimamo wenu, nini ilifanyika?
Mimi kulingana na vile ilivyofanyika najua ni kundi la kigaidi, na kama serikali iko na ushahidi mwingine ni lazima watoe, kwa sababu tunajua kuna watu wamepelekwa kotini na mmoja alikuwa ni gavana wetu Issa Timamy. Bahati mzuri kukawa hakuna ushahidi ambao unamlekeza kwa yeye amehusika kwa zile tuhuma alokuwa amewekewa charges. Na serikali kama ina ushahidi mwingine itakuwa ni hiyo yenyewe inajua, kwa sababu najua pia mpaka sasa hatuwezi kuzungumzia sana yani ni kina nani, sababu tunajua ni sababu gani mambo yamefanyika, kwa sababu tunavyozungumza kuna watu wako kotini na kesi zinaendelea.
Aha, na sasa kabla tujafika sababu, wewe naona unaongea kwa nguvu sana. Wewe kwa nini, kwa maoni yako nafikiri ni ilikuwa ni magaidi, kitu gani nafanya useme hivyo?
Kwa sababu vile walivyoingia na mitandao ambayo walikuwa kwa wanayo, tumesikia yani ilikuwa very sophisticated.
Ndio.
Ndani ya Kenya hakujawahi kuwa na kitendo cha ugaidi, wakawahi kuingia pahali wakafanya wanayofanya na wakatoka. Tumeona mifano ya Westgate. Nchi ilishikwa at ransom for 4 days, lakini kuna baadhi walishikwa, kuna baadhi waliuawa, lakini hii yetu yani ilikuwa very sophisticated. Wameingia waka hijack mji, wakafunga borders, wakafanya ya kufanya na wakaenda. Kisha ndio sasa serikali ikaweza kuokoa wananchi takriban karibu masaa 6. Kwa hivyo mwenye kuweza kufanya mambo hayo lazima ni very intellectual.
Lakini kwa upande mwingine watu wanasema hawa jamaa inaonekana walikuwa nagonga kwa watu ambao kama wanawajua na ni kama ni watu ambao walifanya utafiti, ni watu ambao waonekana wana mizizi katika jamii ya Mpeketoni. Na Al-Shabaab tunasikia ni kikundi ya kigaidi kutoka Somalia. Na watu watasema kwamba hawa Wasomali kutoka Somalia walijuaje fulani ndio anaishi mahali fulani?
Ni Ni kweli, lakini Al-Shabaab kwanza ni jina la Kiarabu linamaanisha vijana, na vijana haimaanishi ni Wasomali peke yake. Kuna makabila tofauti tofauti, na ni sababu ambazo ni dhulma za kihistoria ambao wananchi wanafanyiwa zinasukuma watu kuwa hapo ndani.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ukisema Al-Shabaab inaweza kuwa pia kuna Mkikuyu ambaye yuko pale ndani.
Ndio.
Na nimekuambia ni sophisticated kwa sababu walitumia intelligence ya kutosha. Walisurvey pale pahali wakajua ni kina nani. Kwa hivyo tukiingia, this is the target, tunaenda, tunaua, tunarudi.
Ndio.
Kwa hivyo kulingana na ushahidi pia ambao umetolewa na wale waathiriwa, wanasema wengine walikuwa wanaongea Kisomali, wengine wanaongea Kiswahili sanifu, wengine wanaongea ile broken ambayo utajua sasa hii huyu ni mtu, yani you could tell.
Ndio.
Ukisikia ile linguistic ambao wanatumia, kulikuwa na watu baadhi tofauti tofauti ambao wengine walikuwa pia yasemekana ni wenyeji wa pale.
Ndio.
So Al-Shabaab is just a general term meaning the Somalis, but really they are not the Somalis.
Sawa.
Yeah.
Na watu walishangazwa sana kwa sababu wanasema Mpeketoni na vitongoji ambazo ziko karibu na Mpeketoni hawako mbali sana na vituo vya GSU, KDF, polisi, machifu pia sio mbali. Ilikuwaje hawa jamaa kama serikali na vituo kama hizo za GSU, mbona inachukua takriban masaa 6 10 kabla ya kufika hapo?
Hata mimi yani nashangaa kama hivyo hivyo ambao wewe washangaa.
Ndio.
Kwa sababu pahali ambako kulichapwa kwa upande wa kushoto kuna kitengo cha polisi cha RDU, Rapid Response Unit.
Ndio. Ndio.
Upande wa kulia kuna police, kuna AP, kuna kambi ya army. I mean, yani all the police security wako hapo. Tukashangaa ni vipi watu wanaweza ingia kwa mji masaa 6 na serikali siweze kurespond. Hata mimi yani mpaka leo nashangaa nini ilifanyika. Je, walikuwa hawana magari? Je, walikuwa wanaogopa? Je, ni nini haswa pahali pavamiwe na watu wapige kelele kutaka huduma na serikali isiende? Sisi tunashangaa sana.
Magazeti yalinukulu baadhi ya watu wengi, hata gavana, naibu wake mwenyewe, wakazi wa Lamu kisiwani, wakazi wa Mpeketoni, wakisema kwamba kama huyo naibu wa gavana anasema ye mwenyewe, nilimsoma kwa gazeti ya Standard, alipiga simu mpaka Ikulu Nairobi na hakujibiwa. Sasa sitaki kuanza Kunini kuspeculate, lakini ni mambo gani kuna uwezekano kwamba hizo vyombo vya serikali walikuwa wanahusika ama waliogopa ama nini?
Preempt. Actually siwezi kucomment kwa sababu pia sitaki nizungumze kitu ambacho sina uhakika, lakini ni hivyo. Kila mtu anashangaa. Sasa mtu kama deputy governor ni mtu mkubwa ndani ya serikali.
Ndio.
Kama yeye anaweza kupiga simu na asisikizwe, wananchi ambao serikali ni jukumu lake kulinda na kuhifadhi hawakusikizwa.
Ndio.
Mi sijui ni vipi, na mpaka leo tumependa sana kutoke taarifa kwa serikali kutuelezea nini ilienda makosa ndio wao wasiende pale kwa muda unaofaa, na wako na kikosi, wako na vifaa, wako karibu, hatujui.
Na nchi nzima ilistajabishwa, washukiwa wa kwanza, mtu wa kwanza kushikwa, tulishangaa ilikuwa ni gavana ambaye naibu wake amelelewa, sio mzaliwa Mpeketoni.
Mzaliwa Mpeketoni.
Ilikuwaje mpaka gavana ambaye tunajua kwamba siasa zake mwanzo ni wakili, alikuwa mwenyekiti wa National Museums, zamani alikuwa company secretary wa Sameer Group. Yaani ni mtu amekuwa karibu sana na serikali na sio mtu anajulikana kama na siasa zake ni mrengo wa kushoto, kulia ama siasa kali. Ilikuwaje mpaka gavana akashikwa?
Unajua hizi ni tactics za serikali huwa zinatumia kutafuta scapegoat.
Ndio.
Ni jukumu lake kupata habari kwa sababu they have intelligence officers huku chini.
Ndio.
Ilikuwa ni jukumu lake kujua kuna kitendo kitafanyika, kwa sababu kitu kama kile watu hawawezi amka tu siku moja wakafanya.
Ndio.
Kwa hivyo lazima na wao wangekuwa wamegather intelligence reports, hata kama ni kidogo ya kuvuta kuwa kuna jambo fulani laweza likafanyika.
Ndio. Ndio. Ndio.
But totally hakuna mtu alivuta hiyo. Kisha sasa serikali Matatizo yaliyofanya haikuwajibika, haikuenda. Lakini wanageuza sasa shilingi upande mwingine.
Ndio.
Sasa kama makosa yamefanyika namna hii, tumbandike nani? Wakaona mtu wa kwanza ni kumbandika gavana wa Lamu, ambaye yeye katika sera zake amekuwa mstari wa mbele kusema atatetea wenyeji na atatetea masuala ya ardhi.
Ndio.
Na ardhi hapa sasa ndio utovu wa kila kitu, matatizo yote yako kwenye. Kwa hivyo ilikuwa ni ile ya kucheza paka na panya, kwa sababu kama ingekuwa ni kweli zile tuhuma zimemlekea, sioni kwa nini juzi aachiliwe.
Ndio.
Wameenda na mahakama imemwachilia huru, ikasema hakuna ushahidi ambao umemwelekea, na 5 million bail ambayo alikuwa amepea arudishiwe, na kumaanisha mauaji yamefanyika, lakini kuna mtu ambaye bado hajachukuliwa sheria na serikali.
Aregeshewe dhamana yake. Na huyu bwana ambaye anatajwa Ibrahim, ni Ibrahim Kariuki sijui nani, ambaye alikuwa mshukiwa akapelekwa Gamba, kisha baadaye aidha akachiliwa ama huyu Ibrahim nani?
Unajua ni mazungumzo ya kusikia.
Yeah.
Nimesikia kulikuwa kuna huyo Ibrahim akashikwa, sijui akapelekwa pale Gamba na watu wake, lakini wakamkujia. I'm not sure kama siku hiyo walipoataki kile kituo alichukuliwa ama aliuawa ama ni vipi, lakini nasikia katika watu waliopanga huyo naye ni mmoja. Yeah.
Na sasa tukiacha mambo ambayo yalitokea, tukio hili lazima iwe na mizizi. Na nimesikia ukitaja ardhi, umetaja dhulma za kihistoria. Kwa maoni yako, ni nini hasa kilisababisha mauaji, maafa huko Mpeketoni na kwingineko?
Na haya ambayo nitayazungumza si haimaanishi kuwa ni Lamu peke yake. It is the whole country in general.
Ndio. Ndio.
Kuna dhulma ambazo zimekuwa zikifanywa kihistoria kwa serikali zinazoingia kufeva jamii zao.
Ndio.
Pale rais anatoka, basi anahakikisha anafanya maendeleo kwa wale watu wake, na hii kwa njia moja au nyingine imekuwa ikileta tension, imekuwa ikileta chuki.
Ndio.
Wengine wanaona wale ambao rais si hatoki kwa jamii yao, tumesubiri miaka 50 down the line.
Ndio.
Kama Lamu tumekaa miaka 50 bila ya barabara, na barabara ambayo inaunganisha sisi na Malindi na Tana River ni moja, na tunaona sehemu nyingine kuna barabara karibu 100 na zote serikali inaweka pesa na zinafanya mambo ya kilimo, mambo ya afya, mambo ya usalama. Sasa hizi ni viamba jengo ambavyo serikali inafanya kwa njia ya kusaidia jamii zao, lakini kwa upande mwingine ni njia za kuangamiza jamii. Mfano mkubwa ni pale Mpeketoni.
Ndio.
Inasemekana mwaka 76 78 kuna wageni waliletwa ambao ni Wakikuyu na rais aliyepita hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Ndio.
Na mind you, wale wakipelekwa zile zilikuwa ni ardhi za watu.
Hata kwanza nasikia Mpeketoni kiini chake ni Mpe Katoni.
Exactly.
Ndio.
Ambapo pale kuna vitu ambavyo you can say haya ni makaburi ya watu, huu ni msikiti.
Na kwanza kabla ya kuitwa Mpeketoni, hapo palikuwa jina ya zamani, jina ya asili Mpeketoni ni gani?
Jina asili nimeisahau, lakini nasikia kuna mto mmoja walikuwa unaitwa saizi ni Lake Kenyatta, jina yake haswa ulikuwa sijui Mkongouti, sikumbuki zaidi, lakini ilikuwa ni maeneo ambayo Waswahili wakiishi, kwa sababu kuna watu wana mashamba yao, watu wana misikiti yao, watu wana makaburi, kumaanisha ni watu wameishi na kuna wapenzi wao wamezikwa pale.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Na watu wenyewe wako wapi?
Wako huku, kuna watu ambao wanaweza kutoka ushahidi huko ambako tunaketi Lamu, lakini wakawa displaced Lamu Kisiwani bila ya kuomba ruhusa toeni na bila ya kupawa ridhaa ya kuwa hapa tumechukua, lakini wewe chukua.
Huku wajua, Lamu kisiwani. Yeah. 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 Yeah.
Serikali ikatumia nguvu, ikaleta watu, ikawapa manpower, ikawapa pesa, ikawapa chakula, ikabunisha pale pahali. Na ukumbuke watu wakiwa pahali huwa kuna mabadiliko.
Ndio.
Mabadiliko ni kuongezeka kwa idadi, watu wanazaana, wengine wanakufa, wamezaana.
Sasa hivi baada ya miaka 30 pale pahali pamekuwa ni pakubwa zaidi mpaka hivi tunavyozungumza, yani kwa sababu ya kuishi sasa mtu automatically inabidi upate haki za pale pahali, haki za kufanya biashara, haki za kumiliki ardhi, haki za utawala, haki za kisiasa.
Ndio. Ndio. Eh.
Wameona namba zimekuwa kubwa, inakuwa yani ni karata, huwezi fanya jambo mpaka wao u strike deal na wao.
Mm.
Tunavyozungumza kuna mbunge ambaye anatoka hapo Mkikuyu, deputy governor ni Mkikuyu.
Mm.
Out of 10 wards, Lamu West hii ina 7 wards.
Mm.
7 wards, 3 wards elected MCAs ni Wakikuyu.
Mm.
Sasa 7 out of 3, that is 5 50%.
Ndio.
Yani 7 na 4.
Ndio.
Wale wengine ni wanne ndio Waswahili, watatu ambao ni mtu kupiga kura ni Wakikuyu. Kutoka hapo kuna nafasi za kuchaguliwa.
Ndio.
Wao kwa kupiga kura wanakuwa ni majority, lazima uconsider. Zilivyotokea nomination wakasema wao ni minority, lazima wawe nominated.
Mm. Mm.
Katika nafasi 10 wamechukua 5 zimeenda kwa Wakikuyu, 5 zimekuja kwa Waswahili.
Mm.
That is 50% pahali ambapo kuna wenyeji. So wewe picture hayo mambo ambayo yanafanyika, uangalie mwenyeji ambaye hapa ni kwao, ana raha na hayo mambo. Kumechaguliwa baraza la mawaziri la county, lazima tuweke wao, wanasema wao ni majority, anawekwa waziri mmoja.
Ndio. Yeah.
County Public Service Board lazima tuweke. Nafasi yoyote inapotokea wanasema other tribe ni Kikuyu, ambapo hapa other tribe we have many other tribes, we have Pokomos, we have Luos, we have Kambas, we have Ormas, we have the Bonis who are marginalized. We have Washela, Wabajuni.
Hata Wachina wapo eh?
Sasa wao Wachina wako si wanakuja kwa sababu ya LAPSSET, lakini wao ikikuja kwenye nafasi wanasema other tribe ni.
Nasema Wachina. Mm.
Sasa haya ndio mambo ambayo watu hawafurahii.
Wacha nikuchokoze. Sasa watu wanasema, ukisikia baadhi ya watu ambao wataunga mkono wanasema, lakini Kenya, Mkenya yote ameruhusiwa kumiliki ama kuishi popote, na watu watasema kwamba nyinyi Waswahili mnabagua Kikuyu.
Ana haki.
Kama wewe Raya ukitaka unaweza kwenda Murang'a, unaweza kuchaguliwa gavana huko.
Nakusikia. Hayo ni maneno ya urongo. Kenya ya sasa ukabila umechukua nafasi ya kwanza.
Eh,
Lakini nashangaa sehemu zingine ukisema jambo unaambiwa ni ukabila.
eh,
Wakati wao wanachukua hizi nafasi zote, hiyo sio ukabila. Wakati mtu haridhiki mpaka ahudumiwe na kabila yake, huo ni nini? Hivi sasa kulipotokea ile matatizo ya Mpeketoni, serikali imebadilisha viongozi wote, ikaleta kabila moja yote, county commissioner, county police commander, county AP commander, CID, kabila moja, the big five.
ndio. Ah, mm, mm. Ni kabila gani? Eh, ipi? Sasa toboa mayai sasa, alafu sasa sasa
Eh? Sasa hiyo si ukabila ama pahali ni pahali gani? Mimi pia nataka wewe unitajie. Sisi tumesikia ukienda Murang'a kufanya kazi asubuhi, ufungue kioski unauza vitunguu, watakuja wachome.
eh, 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 ndio. Eh, ah,
Huku kwetu wanaanza na vioski, wananunua maduka, wananunua nyumba, wanapigania viti vya kisiasa.
ndio.
Ni pahali gani nataka unitajie hizo nomination slots ambazo nimekwambia, hata pahali umetoka wamepeana makabila ambayo si ya hapa.
Mm, mm,
Nitajie pamoja.
mm. Sasa tutajadiliana kwa sababu mimi nakuhoji, lakini nimesikia vile umesema.
Eh, eh. Mm, mm, mm,
Sasa tukirudi nyuma, tunajua kwamba mambo haya, mambo ya mashamba na ardhi yamechangia pakubwa, na juzi Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta aliwaalika viongozi wa Lamu.
mm, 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 mm,
Hatimaye akatangaza kwamba serikali imejua kwamba takriban ekari nusu milioni zilinyakuliwa.
mm, mm,
Alafu waziri ambaye anasimamia mashamba ardhi Charity Ngilu alisema amewapokonya hatimiliki kampuni kama 22.
mm, mm,
Je, na kuna watu ambao wanasema kwamba jukumu ya kuzungumzia mashamba haiko na waziri, iko na tume National Land Commission.
mm. Commission. Mm.
Wewe maoni yako kuhusu mambo hayo?
Mi maoni yangu hii naona kama ni siasa.
Ndio,
Mheshimiwa Uhuru anacheza siasa kwa sababu dharura ya wao kuitwa State House ilikuwa ni kwenda kuzungumza masuala ya usalama.
ndio, ndio,
Watu, kuna curfew ambayo ilikuwa imewekwa ambayo ilikuwa inaathiri masuala ya Kiuchumi, kijamii. Viongozi wakasema waende waongee kule, waangalie namna gani haya mambo yatakuwa. Mambo ya usalama, wanaingilia watu wakipiga watu wakinyanyasa. Kufika kule kibao kikageuzwa. Na masuala ya usalama, donda sugu ni ardhi.
Ndio.
Ardhi yeye akaona ardhi inayotutatiza si ranch. Ranch sisi haitutatizi.
Ndio.
Tunajua zimechukuliwa kwa njia, baadhi zimechukuliwa kwa njia ambazo si za halali.
Ndio.
Lakini hakuna siku ranch imeamka ikachapa mtu, hakuna siku ranch imemwambia mtu songea. Masuala ambayo watu hawataki ni masuala ya ardhi zao kuchukuliwa, na ardhi zilizochukuliwa ni za Mpeketoni. Na kutoka hapo kila inayotoka ardhi wanataka lazima iwe ni jamii hiyo ichukue.
Ndio.
Kwa hivyo hayo yani ndio mambo ambayo watu hawafurahi nayo.
Ndio.
Kwa hivyo alikuwa kwa issue ya kwanza yeye azungumze ni namna gani ataleta uwiano, watu wakubali kuishi na watu wa Mpeketoni, na ardhi zingine zikitolewa wenyewe wenyeji wapate.
Ndio.
Akageuza kibao ikakuwa ni ranches, kwa sababu hakuwa tayari kuzungumzia pahali pa Mpeketoni, kwa sababu Mpeketoni ni jamii yake.
Ndio.
Akabadilisha kibao ikiwa ni stori za ranches. Kama ranches zimepeanwa vibaya, kuna sheria ifuatwe, ambaye amechukua kimakosa irudishiwe, ambaye amechukua kisheria aachiwe.
Ndio. Ndio.
Lakini hiyo ilikuwa ni scapegoat tu.
Hapo awali nilikuwa nazungumza na wawakilishi wawili kutoka jamii ya Waawepo, na wamesema kwamba wajua watu walikuwa wanafikiria mambo ya Mpeketoni, lakini nasema huko kwao watu wamekuwa hata wengine wanalala msituni, watoto waendi shule, na hata tangu niingia hapa jana, hata pale ambapo nilipolala wale wanaofanya hapo wanasema kwamba biashara imerudi chini sana. Vijana wanasema kwamba watu wanaogopa, polisi wako kila mahali. Mambo ya Mpeketoni imeathiri watu vipi? Kwa mfano wewe mwenyewe, maisha yako yamebadilika kwa njia yote?
Maisha yangu yamebadilika kwa sababu kwanza wametutia hofu.
Ndio.
Mimi umri wangu wote sijawahi kukaa pahali ambako kuna curfew.
Ndio.
Na curfew kwa lugha ya kuelimika ni utawala wa serikali kwa kutumia bunduki.
Ndio.
Bunduki ni vipi? Sio kwa wanapepeta watu.
Ndio.
Mnakaa nje masaa fulani na masaa fulani ikifika ni serikali inatumia polisi kutembea. Kwa hivyo masaa hayo raia hafai kutoka, na ukitoka utapambana na mtu ambaye ana bunduki.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kitu ambacho kitakupata hiyo ni shauri yako. Kwa hivyo huo ni utawala wa bunduki.
Ndio. Ndio.
Jioni ambapo huku Lamu watu wengi wanategemea maneno ya utalii. Uchumi mwingine ni kwenda kwa bahari kuvua samaki.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati unaambiwa saa 12 urudi ndani, ni kumaanisha kitega uchumi chako pia kitakuwa kimekatizwa. Sisi tuna watu wa mahoteli ambao wageni wakija wanakuwa mahoteli, wanatembea, wanapikiwa, wanatembezwa, na hiyo yote imekatishwa. Watu wamekuwa na hofu kwa sasa utawala ni usiku ni wa serikali, uchumi hauendelei. Kwa hivyo in one way or the other kila mtu yani ameathirika kwa kuwepo na mambo kama haya.
Sasa baada ya hayo yote, sasa ingekuwa ni wewe sasa, wewe ndio umepewa jukumu ya kuleta suluhisho, mapendekezo yako?
Mapendekezo yangu kwanza, lazima watu waishi kwa uwiano, kwa kupendana. Ni lazima kiongozi akipewa nafasi ya kuongoza arise beyond his tribal cocoons. Wewe ni mtumishi wa watu wote.
Ndio.
Sisi hatujui ni lini nchi hii nitakuja pata rais ambaye ni Masai. Mimi sijui.
Ama wewe mwenyewe.
Ama rais ambaye anatoka kwa Wabajuni.
Yeah.
Kwa hivyo yule Mbajuni ambaye hayuko, hajui ni lini nafasi itapatikana, anafaa awe na imani, ukiingia wewe pia utamhudumia.
Ndio.
Hilo ni kwanza, kuleta uwiano, kuacha ubaguzi katika kupeana rasilimali, katika kupeana kazi. Na hiyo ni jambo ambalo tumeliona limeendeleshwa kwa serikali hii ya Uhuru. Ya mwisho ni hizi appointment za juzi. Sisi yani tumesikia vibaya kwa sababu tunajua kila jamii iko na wasomi.
Ndio.
Kila jamii ina manpower.
Ndio.
Sasa hivi tumeambiwa tujitawale kimajimbo. Kama ingekuwa Lamu hakuna wasomi, tungekuwa hatuna serikali. Tumeweka governor ambaye ni wakili, ana baraza la mawaziri ambao wote ni graduates, kuna county service board wote, the county assembly members. So ukisema ati watu hawakusoma ndio unatuletea wageni, hiyo ni njia moja ya kudhulumu. Kwa hivyo njia moja ya kuleta uwiano ni kuacha nafasi sawa kwa Wakenya wote. Zikitokea nafasi unaangalia pia kabila nyingine.
Na kabila nyingine ziamini yoyote anayekuja anaweza kuwa mtumishi wako, kama vile ambavyo sisi tunaamini wote walioko kwenye serikali si watu wetu, hatuhusiani nao kikabila, kidini, kivovote, lakini tunajua siku ukitaka huduma utapawa. Lakini mbona wenzetu wawe wao ni lazima wawe mtu wao ndio wao wahudumiwe? Nafasi kubwa kubwa zikitoka, juzi yule ameresign Gichangi, tukafikiri pengine atachukuliwa yani mtu wa kutoka kabila nyingine, ametoka Mount Kenya, mkubwa wa Air Force Mount Kenya. Sasa hii ni katika kuendeleza chuki ama ni kuleta uwiano? Kwa hivyo mambo kama hayo ni lazima serikali ikae iwe very cautious kwa kila step inayomake, kwa sababu ukabila ni mbegu ambayo sasa imepandwa, inasubiri tu kitu kidogo ilipuke. Pengine tumekuwa tukisema maneno yatalipuka, huenda yakalipuka na vita vyake vikawa ni vibaya kabisa pale ambako tumefika.
Nimekushukuru sana kwa kuchukua kunipatia hii fursa kuzungumza naye. Asante sana. Make sure.
Tuko.